Niliowategemea wasimame na mimi, nao wameniacha. Majirani zangu niliokuwa nikiishi nao vizuri, niliowasaidia wakati wa dhiki, na wao wamenikimbia. Wale ambao niliwakaribisha kwangu, tukala tukacheka tukafurahi, na wao wameondoka kwangu, wameniacha peke yangu. Mimi ni msaada wa nani? Wengine wameniacha kwa sababu ya kunuka mwili wangu, maana mwili wangu umekuwa kama matope, umekuwa kama mavumbi, funza zinatoka. Ilifika mahali Ayubu mwili wake ukaanza kutoa funza. Hamna ndugu, hamna mke, hamna mtu wa aina yoyote yule aliyemsogelea kwa sababu ya kunuka. Na shida haikuwa siku moja, ni miaka. Ujana wake Ayubu umekuwa ni wa taabu. Ayubu alipoona mpaka rafiki zake wamemwacha, akamwambia Mungu, hata rafiki zangu wameniacha, siwaoni, niko peke yangu, mke ameniacha. Kuna wakati mwana wa Mungu, hata ndugu wanaweza kukukatia tamaa, rafiki wa kukukatia tamaa, kila mtu unayemjua akakukatia tamaa, uliowasaidia wakakukatia tamaa. Moyo wako usisubutu ukazimia, moyo wako usisubutu ukaanza kulalamika, moyo wako usiruhusu ukaanza kuwaza hata ufe. Ilifika mahali Ayubu akamwambia Mungu, kwa nini usingeniua siku ninazaliwa? Kwa nini usingekufa? Basi isitoshe, kwa nini usiniue hata leo basi? Sawa, mateso ninayo, kwa nini usiniue hata leo Baba? Niue hata leo basi, maana kuugua kwangu kumekuwa ni karaha, hakuna anayenipenda, hakuna anayenitaka, wote wananichukia. Ayubu akaanza kuomba maombi hata ya kufa. Kafika mahali Ayubu akasema, Mungu, ni bora uniue basi. Hebu soma kitabu hicho Rose Sayuni. Soma.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada ya mapito magumu na kuachwa na rafiki zake, Ayubu akafunua kinywa chake. Alikuwa bado hajafunua, akaamua afunue kinywa chake, maana moyo wake umekuwa mchungu, maana pigo limekuwa likubwa, maana hakuna anayemfuatilia, hakuna anayempa pole, hata waliompa pole wote wameondoka. Ayubu akafunua kinywa chake. Endelea.
na kuilaani siku yake.
Ayubu akafunua kinywa chake baada ya mateso kuwa makubwa, baada ya kulia na Mungu asisikie sauti yake. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini shida iko pale pale, haisogezeki, haitulii. Inatulia leo, kesho inaibuka, na ikiibuka inaibuka kwa kishindo na mikwala mingi. Kama ni ndoa inatulia leo, kesho na maji ya ugali yanamwagwa chini. Sikilize vizuri, sikilize vizuri. Usisubutu kujichosha. Oh my God. Usisubutu kujichosha akili yako. Ni kweli mateso yanauma, ni kweli mapito yanaumiza, Akawa mkali, akapata uchungu, moyo ukawa na moto mkali, hakuna anayemwelewa na yeye hakuna anayemwelewa. Tikise mwenzako, mwambie kuna safari tunaielekea leo. Mwambie safari yenyewe ni ya ukombozi wa siku yako. Siku yako uliyozaliwa inakombolewa. Siku yako ulioanza kazi inakombolewa. Siku yako uliyojifungua mtoto wako inakombolewa. Na siku yako uliyoolewa inakombolewa. My God, watu wananielewa waseme amina kubwa hapa. Na kama unanielewa, Mungu lazima afanye kazi kwenye maisha yako kuanzia leo hii hapa. Haya, twende.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake.
na kuilaani siku yake.
Ayubu akailaani siku yake.
Ayubu akajibu na kusema,
Ayubu akajibu na kusema,
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
na ipotelee mbali kabisa ile siku niliyozaliwa mimi. Inawezekana ndio imebeba mikosi ya mateso. Wengi wao mkipata matatizo mnakimbilia kurogwa na mnaenda kwa waganga. Ayubu akasema, siku niliyozaliwa nina ilani, maana kama nisingezaliwa, oh my God, inawezekana mateso nisingekuwa nayo, inawezekana tabu nisingekuwa nayo, inawezekana mapito kwenye ndoa nisingekuwa nayo, inawezekana mambo ya kazi nisingeyahangaikia. Bora ningeenda ambako sikujui, maana na mimi nilikuwa sijijui. Hey. Oh my God, nataka nikujengee msingi wa kwenye akili yako, ili chochote unachokiona kwenye maisha yako kisikutetereshe. Lazima ukomae, lazima mshukuru Bwana, lazima uone Bwana ndiye msaada wa maisha yako, lazima uone yeye ndiye atakayemaliza, lazima ujue kama aliumba mbingu na nchi hawezi kushindwa kuondoa shida nilionayo. Kama aliumba bahari hawezi kushindwa kuniokoa. Kama aliwavusha wana wa Israeli hawezi kushindwa kunivusha na mimi. Kama alimponya Daudi na mimi lazima niponye. Kama alimponya Yusufu na mimi lazima niponye. Sema amina kubwa nisikie tena. Ifike mahali Mungu umpe upana kwenye maisha yako. Hebu shika kichwa chako, sema ifike mahali kichwa changu kimpe upana Mungu sana. Sema haleluya. Ifike mahali kwenye maisha yako Mungu umpe mapana, atawale yeye mwenyewe. Mawazo yako usifanye kazi asilimia kubwa, yafanye 10%, 90%, hata Mungu afanye kazi yeye mwenyewe. Halafu lazima uelewe kama yeye aliumba bahari, yeye aliumba nchi kavu, yeye akaumba anga, yeye akaumba jua, yeye akaumba nyota, yeye akaumba mwezi, na mwezi uwake usiku, na hata ukiwaka usiku usitoe mwanga sana. Yeye ukimpa nafasi hiyo, hautawakumbuka waliokuacha, hautawakumbuka waliokuroga, hautawakumbuka waliosababisha wewe ndoa yako iharibike, hautawakumbuka waliosababisha chanzo cha maisha yako, hautalaani tumbo lilokuzaa wewe. Lazima utalibariki hilo tumbo lilokuzaa. Sema amina, watu wa Mungu mahali hapa.
Ayubu Jibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
Ayubu akajibu akasema, na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi,
na ule usiku uliosema,
na ule usiku uliosema,
mtoto mume ametungishwa mimba,
na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba,
siku hiyo na iwe giza.
siku hiyo iwe giza kabisa.
Mungu asiangalie toka juu,
Ni Mungu yupi asiyeangalia kutoka juu,
wala mwanga usiangazie.
wala mwanga usiangazie? Ayubu akailani ile siku, hata mwanga usiangaze kwenye hiyo siku. Hebu sikia haya maneno. Ila Mungu alikuja kumwambia Ayubu, hasira ukaa kifuani mwa mtu mpumbavu. Ayubu ndicho alichomwambia Mungu, ndicho alichomwambia Ayubu. Baada ya kuona Ayubu anaongea maneno ya kukufuru, hakuwa na utulivu. Nyinyi hamsomi Biblia. Endelea.
Ayubu akasema, ishikwe na giza,
Ayubu akasema, hiyo siku niliyozaliwa ishikwe na giza haka, tena giza tupu,
giza tupu, ishikwe na giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake.
na wingu likae juu yake hiyo siku ambayo,
Chote kifanyacho siku kuwa giza na kikiishe.
na kila kinachoifanya siku kuwa giza na kiongezeke mara 100 zaidi.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu,
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu.
usihesabiwe katika siku za mwaka.
Ayubu akasema, hiyo siku niliyozaliwa hata isisubutu kuhesabiwa. Siku niliyozaliwa. Ayubu analilaani tumbo la mama yake. Ayubu anailaani siku aliyozaliwa. Oh my God. Leo Nabii Chuma silaani siku uliyozaliwa. Leo ninaikomboa katika jina la Yesu. Itoke mikononi mwa wanyang'anyi, itoke mikononi mwa wachawi, itoke mikononi mwa Yuda, itoke mikononi mwa Herode, itoke mikononi ya wasoma nyota. Hiyo siku yako uliyozaliwa nataka itengenezewe furaha. Kila anayenielewa afunguliwe kwa damu ya Yesu. Mungu ahudumie maisha yako. Hiyo sura amina uhudumiwe na Bwana katika jina la Yesu. Kama siku uliyokuwa unazaliwa adui alijua nitailani, mimi na wewe hatuilani. Hiyo siku tunaikomboa, itengeneze furaha kwenye maisha yetu, itengeneze baraka kwenye maisha yetu. Kama baraka yako iliibiwa, irejee tena mikononi mwako. Sema amina kubwa nisikie tena. Ayubu akailaani. Wakati anailaani ndivyo akawa anasogeza mbali majibu yake. Yeye wakati analaani alijua anasogeza, alijua anapolaani, alijua Mungu atamsikia ili amsaidie kwa haraka. Hakuna. Oh my God. Akailaani iwe giza. Mwambie mwenzako siku yako inakombolewa leo. Mwezi mzima wa 11 inakombolewa. Watoto wako wanakombolewa. Nyota yako inakombolewa. Siku unazaliwa ulizaliwa na nyota yako, ulizaliwa na baraka zako, ulizaliwa na afya yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Watoto wa Mungu, haya mateso unayoyaona kwako, hii kuonewa, Kwenye eneo lolote lile, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya, kufiwa ovyo ovyo, unapoona yote haya yaliandikwa siku unayozaliwa, kwamba kadri utakavyoishi duniani utapita huku, utarogwa. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini haukujua utarogwa siku gani. Chanzo cha Ayubu kuteswa ni Mungu alimuuliza shetani baada ya kumuona anazunguka ovyo. Mungu ilifika mahali akamuuliza shetani, unatoka wapi? Mungu akamuuliza shetani, wewe mbwa shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu alivyo imara katika Bwana, alivyo smart, alivyo mtaua, unamuona. Unajua Mungu anajivunia watu wenye imani, watu wenye utulivu ndani yao, watu wenye imani za kuamini Mungu lazima afanye. Mungu anajivunia watu hao. Shetani alipoulizwa maneno hayo akasema, natoka huku na kule na humo kuzurura duniani. Mungu akamwambia, unamuona mtumishi wangu Ayubu mtaua, mtu mkamilifu kupita wote. Shetani akasema, sio mtaua, hebu nyosha mkono wako uondoe mali zake zote, uone kama hatakuacha. Shetani anamwambia Mungu, lakini hata mwanzo shetani alimshawishi Mungu amuue Ayubu. Mungu akamwambia shetani, Ayubu yuko kwenye himaya yako, ukiona kwamba anatumika na mimi kwa sababu ya mali na watoto, ninaomba ufanye lolote lile, lakini usiguse roho yake. Roho yake iache, vuruga unavyoweza kuvuruga, lakini usiguse roho yake. Shetani akamwambia Mungu, basi sawa, sasa ni ngozi kwa ngozi. Mungu alipomwambia shetani vile, shetani akatoweka mbele ya macho ya Mungu, akaenda kufanya vitu vibaya. Alipofanya vitu vibaya, Ayubu akaanza kufiwa na mifugo, fiwa na watoto, fiwa na wafanyakazi. No, wafanyakazi hawakufa. Kafiwa na watoto wake wote wazuri, kafiwa kila kitu, ngamia zote, nyumba zikabomoka, takataka zote. Ayubu akawa bado yuko ngangari. Shetani akaingia akamtupia majibu ya kutosha, makali yenye maumivu. Tunajifunza nini? Tunachojifunza hapa ni kuwa imara mahali popote tunapoishi. Uelewe kuna kujaribiwa na kuna kupitia mateso, lakini yote katika kujaribiwa tusimwache Mungu. Sema amina tena.